70% of the crime rate has gone down.
Mtaa yetu imeng'ara, tunasema kudos kwa rais wetu.
Lakini ninashukuru kwa sababu hii kazi phase 1 imekuwa ya baraka.
Sisi wengi wetu tumeweza kujimudu, tumeweza kama mimi nimeanza kununua mbuzi, kuna wengine wamenunua kondoo.
After the successful completion of Phase 1 of Kazi Mtaani initiative, the lives of many Kenyans has no doubt been changed. Since it was started, the project has so far seen many youth and the community at large greatly benefit from this initiative. Those who had lost jobs following the COVID-19 outbreak can now earn a decent living and hope for better days during these trying times. Nakuru is one of the major counties that has greatly benefited from the Kazi Mtaani initiative.
This program came at the right time as a government intervention, focusing the target group being informal settlements.
Nilikuwa mchuuzi wa ice, na wakati corona ilikuja, wakati ulikuwa unaingia kazini, hata ungeweza kusave chochote. Kidogo kidogo tukasikia habari ya National Hygiene Program, tukapata ku recruitio, tukaanza kazi yenyewe. Na kiuchumi kuanzia hapo na hapo mambo ikaanza kubadilika. Kama mimi binafsi nilikuwa na deni ya nyumba karibu miezi 6, nikapunguza deni yenyewe, nikaanza kusave the remainder, nikanunua ka fridge kadogo kakuwekaga ice yangu.
Mimi penye nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa na madeni, nyumba hata ilikuwa karibu kufungwa, lakini ninashukuru kwa sababu hii kazi phase 1 imekuwa ya baraka.
The key areas addressed by this initiative include proper street hygiene and sanitation, youth unemployment and security. Before the Kazi Mtaani initiative, informal settlements within Nakuru County complained of high cases of criminal gangs and immorality among the youth. But since the project was launched, the crime rates have significantly reduced since many unemployed youth have been absorbed by this project.
Our overview is that 70% of the crime rate has gone down. That bridge between the security apparatus and the citizens has now been breached.
Mbeleni kwa buya yetu tulikuwa watu wengi pale pamoja kwa hatukuwa na kazi ya kufanya. Sasa hata ukora ndani yetu ilikuwa mingi sana, lakini wakati hii kazi ilikuja, kila mtu sasa tunaamka sisi wote mapema tunaelekea kazini. Tukitokea kazini hata huwezi fikiria kitu ya kuiba mtu kwa sababu umechoka sana, hata unauliza utafika home saa ngapi upumzike kidogo.
Vijana wengi hapa juu ni mtaa wa mabanda, wizi ulikuwa mwingi.
Hapo awali kulikuwa security ilikuwa mbaya kabisa, kwa sababu hata ukituma mtoto wako unaogopa. Umempatia shilingi 100 enda akuletee unga, hata hiyo unga itafika. Lakini saizi venye kazi imekuwa hivi, hata vijana wetu wamepata kazi, kila mtu at least hata ukienda kwa duka uko na amani, kwa sababu hata yeye iko na pesa yake ataweza kujinunulia hiyo unga.
Kama awali hapa Lakeview usalama haikukua.
Kulingana na venye wa vijana hawakukuwa na kazi, hali ya usalama ilikuwa mbaya, lakini kwa saizi kijana ametoka kazi, amechoka, hana mafikirio ya kufikiria kufanya mambo ingine yenye haifai.
Before the Kazi Mtaani, I used to make calls to the OCS, like 5 calls every day. I used to make reports. I used to spend almost every week, I could not miss going to the police station like 3 times. People were being killed here, people were being stabbed, and the community had been cowed. You could not even speak about, you could not talk about it. If you talk about it, they come and attack you.
This place was a dump site, but since this mradi came in, the road has been cleared very much and the youth are gainfully employed.
The Kazi Mtaani initiative has engaged youth in cleaning up public facilities like schools, hospitals, amongst others. This has greatly improved the environment, thus creating healthy living conditions.
The health situation was bad. There was litter everywhere. It was just a bad place. But now this has really put sense into the people. And even there's a new fresh air that has come about.
Tangu chief alete vijana kufanya kazi, at least hata we mwenyewe unaweza aibika kusema uchukue takataka utupe kwa mtaro, kwa ajili unaona hiyo mtaro ni safi.
Huu usafi umetusaidia sana. Nimeona kama institution zetu kama mahospitali, mashule, hata saizi ni kusafi.
Usafi haukukua kabisa, lakini wakati hii kazi ilitokea phase 1, at least mpaka sisi tuliweza kufikia vijiji, wakaweka usafi kila pahali. Hata sasa ukiachilia mtoto wako unakuwa na amani, huo mtoto akirudi kwako hakuna ugonjwa itaweza kumdhuru.
Hii kazi mtaani imetusaidia, imetung'arishia Barabara imetupea mali mzuri, saizi hata tunavuta hewa mzuri.
Ukitembea huku kwetu kote Lakeview mzima, usafi imekuwa kamili.
It is evident that the Kazi Mtaani initiative has given rise to new local projects as well as reviving inactive ones.
We saw a lot of transformation, especially when this road was cleared. Once this was cleared, then it opened up very many other opportunities, and especially about doing the local tourism, getting the community involved with the opportunities that are around here.
Furthermore, through the Kazi Mtaani initiative, many youth have been able to set up small businesses and save up for their future. This is a clear indication of how the project has changed the mindset of youth living in informal settlements.
Kupitia kwa Kazi Mtaani mzee wangu akapata, alafu akaanza kupata pesa kwa muda unaofaa. Hakuchelewesha mshahara yote. Ilibidi tuinue biashara yetu, tukarudi soko, tukaendelea na biashara.
Hapo awali nilikuwa nafanya kazi ya ukulima, nilikuwa napanda mboga za kienyeji na nilikuwa na mboga kidogo. Vile hii kazi ya mtaani ilikuja, nikaweza kupata mapato nzuri, nikaweza kupanua shamba yangu, nikaongeza hata mboga zenye sikukuwa naye ikakuwa mingi. Sasa saa hizi ndio napata mapato mzuri.
Following the impact received from Phase 1 of the initiative, the economy of informal settlements has significantly improved, creating a conducive environment to do business.
Nashukuru venye Kazi Mtaani kwa vijana ilianza. Nilikuwa nafanya biashara, nauza uji, but nashukuru ilini boost kama mimi mwananchi wa chini, niliweza kujikimu 'cause venye nilikuwa nikitembeza uji kama the whole day, lakini sasa ilikuwa inanibidi nikiwapelekea nauza kama mara mbili, sikukuwa naweza kutembeza mchana yote.
Kuanzia serikali ianze hii kazi ya vijana mtaani, imekuwa ikinisaidia sana juu kazi yangu imekuwa imeboostiwa sana.
The young people who benefited from Phase 1 have expressed their gratitude to the government of Kenya and are expecting even more once the Phase 2 kicks off July 2020.
Wengi wetu tumeweza kujimudu, tumeweza kama mimi nimeanza kununua mbuzi, kuna wengine wamenunua kondoo, kuna wengine wamefungua kazi ya vibanda, na hii kazi inasaidia sana. Tunaomba hata hiyo phase 2 ikuwe hivyo hivyo na tuongezewe watu wengi, tukue wengi.
Kazi yenyewe imetusaidia sana, mahali rais ako aongeze muda, tujiinue, tuweze sasa kupanga kununua maploti ama mashamba.
Lakini tunashukuru serikali kwa sababu hiyo phase 1 hakika imetupeleka vizuri. Hata sasa tunaomba tukienda phase 2 tuongezewe watu, kwa sababu hata hii phase 1 tulikuwa wachache. Wewe ukiwa kazi, jirani yako hayuko kazi, unashindwa, huwezi kula peke yako na uko na jirani na iko na watoto.
Currently, during the trial period, which we have been executing over the last few weeks, we have engaged a total of 26,000 young people. We now intend to increase that number to 200,000 young men and women across our country. And also to make it sustainable in the post-coronavirus period, we want to regiment these young people into livelihood guilds. And these are small groups of young people with a purpose and a passion for their country.
Tuko na shukurani mingi sana kwa hii kazi ya vijana ambayo imetusaidia sana.
If this mradi can go on, this is a game changer. We are offering the president a goat. That one we will as the community. Tutamchinjia mbuzi. This is it's just tremendous. We never thought, we never imagined that government will get to us, will be able to come up to this point.
Ya hii kitu iendelee, inasaidia. We know now there's a government that cares for the